OSTV kwa ajili yako.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah alladhi takhtalifu sunanuhu wa qawaninuhu an sunani wa qawanini albashar, wa usalli wa usallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin wa ala ashabihi at-tahirin wa ala azwajihi ummahatil muslimin wa sallim tasliman kathira ila yaumil ba'th wan nushur. Wapenzi watazamaji, salamullahi alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa mara nyingine tumekutana tena katika kipindi chetu ambacho huwa tunajuzana mambo mbalimbali yanayohusiana na dini ya Uislamu. Leo tunazungumzia hukumu ya mtu ambaye amemwingilia mnyama. Tunapozungumza mnyama ni wanyama wa aina mbalimbali. Aidha anaweza kuwa mbuzi, akawa kondoo, akawa ng'ombe, akawa ngamia ama mnyama mwingine yeyote. Alulamau sawalif walulamau lkhawalif, tunazungumzia wanawachuoni waliotutangulia kwa wema na wanawachuoni waliokuwepo ambao wanauendesha ama wanauongoza Uislamu kwa wema. Sasa kongamano hili la wanawachuoni wamekubaliana kwamba ni haramu kumwingilia mnyama kama ilivyokuwa haramu mwanaume kumwingilia mwanamke ambaye si mke wake wa ndoa, na ndivyo hivyo hivyo wanawachuoni walivyoharamisha mwanadamu Muislamu kumwingilia mnyama wa aina yeyote. Katika hadithi ilopokewa na Jabir bin Zaid annahu qal, katika hadithi inayosimuliwa na Zaid bin Zaid na Jabir bin Zaid anasema, man ata bahimatan uqima alayhi alhad, yeyote atakayemwingilia mnyama analazimika kupewa hukumu. Sasa ni hukumu ya aina gani? Kwa mtu ambaye amemwingilia mnyama anatakiwa kupewa hukumu ya namna gani? Hadithi ya Ali anasema, in kana muhsinan rujim, huyo atakayemwingilia mnyama ni kama ni mwanaume ambaye hajaoa, kama ni kijana ambaye hajaoa, atapigwa viboko kama viboko atakavyopigwa mwanaume mwingine alomwingilia mwanamke, kwa wale ambao hawajapata kuoa. Kinyume chake sasa, ikionekana kwamba huyo alomwingilia mnyama ameoa, akaamua kumwingilia mnyama, sasa na yeye pia ana hukumu yake nyingine. Hukumu hiyo ni hukumu ambayo inasimuliwa na Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu anasema, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man wakaa ala bahimatin faktuluhu waqtulu albahima, mtu yeyote atakayemwingilia mnyama basi auawe na auawe mnyama. Sasa hapa unapata kwamba mtu ambaye ameoa akabainika kwamba amemwingilia mnyama, basi huyo mwingiliaji anatakiwa auawe na mnyama aloingiliwa pia anatakiwa auawe. Lakini si hivyo tu, katika hadithi iliyopokelewa na Ibn Majah anasema Abdullah ibn Abbas qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man waqa ala dhati mahramin faqtuluhu, yeyote atakayemwingilia au atakayeingilia mahala ambapo pameharamishwa kupaingilia, basi hukumu yake ni kuuawa. Wa man wakaa ala bahimatin faqtuluhu waqtulu albahima, na atakayemwingilia mnyama basi na yeye anatakiwa auawe, na mnyama aloingiliwa pia anatakiwa auawe. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imeanza kwa kusema atakayeingilia mahala pa haramu, atakayeingilia mahala pa haramu. Maana yake ni kwamba mwanaume yeyote atakayemwingilia mwanamke ambaye si halali kumwingilia, kwa maana kwamba hajamuoa, akamwingilia mwanamke pasi na utaratibu, bila ndoa, Na mwanaume ambaye amekwisha oa, basi hukumu yake ni kuuawa. Lakini hukumu hii inatolewa kwa mataifa ambayo yanaongozwa katika dola ya Kiislamu. Ama kwa mataifa mengine kama ilivyo Tanzania na mataifa mengine ambayo hayaongozwi kwa dola ya Kiislamu, hukumu hii inakuwa haifanyi kazi. Sasa kwa kuwa haifanyi kazi, inakuwaje? Kwa kuwa haifanyi kazi, hukumu ya mtu ambaye amemwingilia mnyama tunaiachia serikali ifanye kazi zake. Lakini kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, yule mnyama hatosalimika, lazima auawe. Kwa kuwa tunashindwa kumchukulia hukumu ya Kiislamu yule mtu ambaye amemwingilia yule mnyama, lakini huyu mnyama lazima tumchukulie hadi, tumchukulie hukumu ya kuuawa. Hadithi hii imethibitishwa na Imamu Shaukani. Na anauawa mnyama kwa sababu gani? Anauawa mnyama kwa sababu, kwa mfano, kama mnyama wenyewe ni halali kuliwa kama ilivyokuwa mbuzi, ng'ombe, kondoo na ngamia, akaingiliwa, yule mnyama hawezi kuliwa tena kwa sababu tayari ameshanajisiwa. Kwa hiyo si halali tena kumla yule mnyama. Ijapo kuna kauli nyingine inasema kwamba anaweza kuliwa, lakini kauli iliyokuwa na nguvu na ambayo wametiririka wanawachuoni wa aina mbalimbali ni kauli inayosema kwamba huyo mnyama hafai tena kuliwa. Kuna kauli nyingine inasema anna ra'iyan ata bahimatan faatat bimauludi mushawihin, kwamba mchungaji mmoja alikwenda machungani, ikatokea akamwingilia mnyama, ikawa kila mara anamwingilia mnyama. Yule mnyama akapata ujauzito, akapata mimba. Mimba alokuja kuipata mnyama, amekuja kuzaa mtoto anayefanana mwenye asili ya kibinadamu. Sasa na ndio maana wanawachuoni wengi wamesema kwamba mnyama auawe kwa sababu anaweza kupata mimba akaja kuzaa kiumbe ambacho kinachofanana na mwanadamu. Sasa ili isije katokea fitina kama hii, ni lazima huyo mnyama auawe. Lakini sababu nyingine ni kwamba nyama yake tena haitaruhusiwa kuliwa, hata kama atachinjwa kisheria, lakini hiyo nyama haitaruhusiwa kuliwa. Sasa inawezekana sio mbuzi, inawezekana ikawa sio ng'ombe, kondoo ama ngamia, inawezekana ikawa mnyama aloingiliwa ni mbwa, ikawa mnyama aloingiliwa ni nguruwe. Hawa wote ikibainika kwamba wameingiliwa, lazima wauawe. Nitoe wito kwa wachunga ambao wanakwenda huko machungani, malishoni na wanyama mbalimbali, kondoo, mbuzi, ng'ombe, ngamia, ikawa wamekaa mapolini au maeneo mbalimbali, wasije wakathubutu wakawaingilia wanyama. Wakibainika kwamba wamewaingilia wanyama, kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, hao vijana wanatakiwa wachapwe viboko kama hawajaoa, na kama wameoa wanalazimika kuuawa kwa mujibu wa sheria za Kiislamu kwa nchi ambazo zinaongozwa na dola ya Kiislamu. Lakini kwa nchi zetu za kawaida hawatouawa, lakini watastahiki kupata adhabu. Sasa nitoe wito kwa vijana wanaochunga wanyama mbalimbali, isiwe ni kawaida, isitokee kwamba vijana hawa wakawaingilia wanyama, itakuwa wamefanya makosa makubwa sana. Kwanza ni dhulma, unamwingilia mnyama maskini ya Mungu hajui chochote, unakuja kumwingilia wewe, wakati mnyama amepewa sheria kwamba wao kwa wao waingiliane. Wewe kama una haja kutaka kufanya mapenzi, una haja kufanya tendo la ndoa, basi mtafute mwanamke umuoe, lakini usithubutu kumwingilia mnyama, itakuwa umefanya makosa makubwa. Tumalizie kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema, man waka ala dhati mahramin faqtuluhu wa man waka ala bahimatin faqtuluhu waqtulu albahima. Kauli hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja kukata mzizi wa fitna kwamba mtu yeyote atakayeingilia mahala penye uharamu, basi hukumu yake ni kuuawa. Atauawa kama mtu mwenyewe amekwisha oa, na kama hajaoa yeye hukumu yake itakuwa ni kuchapwa viboko. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka utaratibu kwamba watu waoane wao kwa wao kwa sheria maalum. Sasa wewe ukaja kumwingilia mnyama, wewe hukumu yako ni kuuawa, hufai katika jamii.
We hukumu yako ni kuchapwa viboko, hufai katika jamii tena na kuhamishwa kabisa katika mji, kwa sababu umekuja kuvuruga taratibu, umepindukia katika kuvuruga utaratibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki, watu tuhamasike, tusifanye matendo haya machafu mabaya yaliyokemewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadha aqulu billahi tawfiq wa astaudiukum Allah dinakum wa amanatikum wa khawatima a'malikum innahu sami'un qaribun mujib. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante kwa kutazama OSTV.